Huu ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa wapendanao, mwezi wa kuonesha ni kwa namna gani unamjali mwenza wako. Naam, mtangazaji Zamaradi Mketema ambaye ni maarufu nchini Tanzania, akijizolea umaarufu kupitia vipindi mbalimbali, hususan kipindi cha Take One cha mambo ya filamu miaka kadhaa nyuma kupitia Clouds TV, amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya picha kusambaa pamoja na video zikionyesha bango la barabarani kubwa kabisa maarufu kama billboard likiwa na picha ya mume wake, huku cha kushangaza ikiwa ni moja kwa moja salamu za kumtakia heri ya Valentine mume wake huyo mpendwa. Hili ndilo limeshangaza watu wengi kwa sababu haijawahi tokea Tanzania. Zamaradi ameamua kuonyesha mapenzi. Ehe, mambo ni moto naambiwa. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa moja kati ya watangazaji wa vipindi vya umbea, hapa namzungumzia Kamanda Mzee Mkavu. Huyu ni miongoni mwa watangazaji maarufu sana wa vipindi ambaye pia ni mtu anayedili na masuala ya ubunifu. Ameposti bango hili na kuandika, "Shikamoo Zamaradi Mketema, Valentine umejua kuikomesha. Asante kwa kuniamini kwenye artwork ya bango hili lenye maana kubwa kwako na kwa mumeo." Bwana, hili bango bwana linaonyesha mume wake kama ambavyo nalitazama hapo, akiwa ameliweka katika maeneo hii, na kitazama hapa naona hii ni barabara ya Ali Hassan Mwinyi ambayo inakwenda kuunganisha na Old Bagamoyo Road maeneo ya Morocco. Ukitazama ndo maeneo haya Dar es Salaam bwana. Na limeandikwa hivi, acha dunia ijue Nakupenda kiasi gani, you are my king, happy Valentine Day my love, from your loving wife Zamaradi Mketema huyo. Ameamua kuonyesha mapenzi ya wazi kabisa pasina kuficha. Haya bwana, wewe umefanyia nini mpenzi wako? Tunaona Bahati Kenya huko jana kamzawadia gari Prado mpya na kiwanja. Je, wewe? Haya, tuambie kwenye comment hapo, itakuwa poa sana. Hii ni Msasa Online, tunasema Msasa kisasa zaidi. Tafadhali subscribe, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote tunakuwekea taarifa saa 24. Usikae mbali na sisi, ukicheza basi utapitwa.